Kwako Bwana, nipate msaada wako Bwana. Nimesongwa na majaribu njia zote, nishike mkono uniongoze. Nimeona nikimbilie kwako Bwana, nipate msaada wako Bwana. Nimesongwa na majaribu njia zote, nishike mkono uniongoze. Safari imezidi kuwa ngumu kwangu, wewe ndiwe tumaini langu. Usinifiche uso wako niitapo, utayari kuniokoa. Bwana nakuhitaji kwangu, safari imezidi kuwa ngumu kwangu, wewe ndiwe tumaini langu. Usinifiche uso wako niitapo, utayari kuniokoa. Bwana nakuhitaji kwangu. Peke yangu sitaweza kuvuka ng'ambo, njia ya Injili ni ya shida. Pamoja na wewe nitakwenda popote, nishike mkono uniongoze. Peke yangu sitaweza kuvuka ng'ambo, njia ya Injili ni ya shida. Pamoja na wewe nitakwenda popote, nishike mkono uniongoze. Safari imezidi kuwa ngumu kwangu, wewe ndiwe tumaini langu.
Ndugu watazamaji na ndugu wainjilisti, hii ni siku nyingine tena mwafaka ambayo kikundi cha Christian Power, huduma ya injili ya wasiofikiwa, wakizungumza na mwandishi wa habari na mtangazaji mahiri kutoka katika viwanja vya Starlight. Mbele yetu kabisa tunaanza na mwenyekiti wa kundi wa huduma ya Christian Power. Ndugu yangu, wewe ni nani?
Mimi naitwa ni Medad Angelo Aloisi Chabashasa, nikiwa ni mwenyekiti taifa wa huduma The Christian Power.
Ndugu Medad Chabasasa akizungumza na mtangazaji wa habari hizi ndugu Steven. Wewe katika huduma umesema ni mwenyekiti, ni aina gani unaona leo itakusaidia katika kuwafikishia injili ndugu zetu hao wa Kiislamu?
Leo tuna mada moja kati ya Biblia na Qur'ani, kipi kitabu chenye pumzi ya Mungu?
Wewe binafsi kwa maneno machache kabisa unaona ni kipi?
Ni Biblia, na tutakwenda kudhihirisha muda si mrefu na mtazamaji mwenyewe ataona mwenyewe ukweli utakavyodhihiri kwamba ni kipi kitabu.
Wewe kama mwenyekiti unapata ujasiri gani unaposimama mbele ya Waislamu, tena wale mahiri kabisa na kuzungumza Qur'ani sio kitabu cha Mungu? Ujasiri unaupata wapi mwenyekiti?
Ujasiri upata kwa sababu na roho wa Mungu, na Mungu mwenyewe amesema Biblia mtu asiongeze wala asipunguze. Kwa hiyo Qur'ani imekuja kuongeza kwenye Biblia, maana ilishafungwa tayari kwa mujibu wa Ufunuo 22:18. Kwa hiyo unapata ujasiri huo kwamba Qur'ani si kitabu cha Mungu.
Kwa maneno machache unawaambia nini Waislamu?
Nachowaambia ni kwamba wazidi kumwomba Mungu na wazidi kuperuzi kusoma Biblia na Qur'ani, wafanye ulinganifu, watagundua ukweli kwamba kwa kweli Qur'ani si kitabu cha Mungu.
Ubarikiwe sana mchungaji. Tunaye makamu mwenyekiti wa Christian Power, naona amevalia kimaahiri kabisa kabisa. Ndugu yangu, leo habari za leo?
Salama kabisa.
Unajisikiaje leo unapenda kuzungumza na Waislamu?
Kwa kweli na furaha sana kwa sababu hii ndio injili Yesu aliyoitaka iwafikie mataifa.
Mimi ninavyosikia kwa kawaida mmekuwa mkifundisha kwamba Waislamu na majini ni ndugu. Leo utakuwa tayari kuzungumza na majini sasa katika ukumbi wa Kiislamu?
Ni kweli sio si tunafundisha bali tunasoma katika Qur'an kwamba wao na majini ni ndugu, lakini sasa tatizo linakuja katika kushughulika katika shughuli zao. Katika misiba tunaona Waislamu wako peke yao, katika sherehe tunaona wako peke yao. Hatujui majini hawa undugu wao uko katika vipi.
Kwa maneno machache kabisa, naona kuna swala limejaribu kuleta mtafaruku leo katika Tanzania hii. Kuna neno OIC. Unaiambia nini nchi hii kwamba OIC ni kitu gani? Kuna wengine hawajui hata OIC.
Jambo hili kweli OIC ni umoja wa nchi za Kiislamu, lakini jambo hili limenisikitisha sana, na ingekuwa mimi kwa ushauri wangu yule waziri Membe ajiuzuru, kwa sababu katiba ya kwetu sisi Ni katiba ya nchi isiyokuwa na dini, sio ya Wakristo wala sio Waislamu.
Unawaambia nini watu ambao bado hawajaelewa kwa undani kuhusu habari ya huduma ya kuwafikia Waislamu kwa njia hii mnayoenda nayo?
Kimsingi naomba tushirikiane, wachungaji, maaskofu, kwa sababu huduma hizi zimetengwa na makanisa yaliyo mengi.
Siku za nyuma mmekuwa mkiitwa ni wahuni, si wainjilisti bali ni wahuni mnaotafuta sadaka. Vipi, kashfa imepungua au ndio inazidi kupamba moto?
Nafikiri ni kwamba ni kuhukumiwa bila kusikilizwa. Hata Biblia inasema kwamba huwezi kumhukumu mtu kabla hujamsikiliza.
Ndiyo, asante sana mwenyekiti. Unawaambia nini Waislamu ambao hawajampokea Yesu?
Waislamu wote wasema tunawapenda katika jina la Yesu na tunawasihi sana Yesu awabariki aweze kuwaokoa katika dhambi.
Ndugu yangu, wewe ni nani?
Mimi naitwa Mwalimu na Mwinjilisti Daniel Mwankemwa wa huduma ya Uinjilisti ya Biblia Nijibu Tanzania inayoshirikiana kwa karibu na Christian Power.
Mara nyingi umewekwa ndani kwa ajili ya huduma ya namna hii. Unaiambia nini sasa watu ambao wamekuweka ndani?
Wale wanaoniweka ndani, madam siwekwi ndani kwa sababu ya kuiba, ninajua wanatimiza maandiko.
Lakini ni mavuno gani umepata kwa ajili hiyo?
Roho za Waislamu wengi zimekuja kwa Yesu, na hata baadhi ya wale Wakristo ambao walikuwa hawajasimama imara katika imani wamesimama imara, sasa wanaelewa kwa nini wamemwamini Yesu.
Sasa hebu jaribu kuelezea kwa kifupi. Wewe umekuwa ni mwalimu mahiri sana kufundisha habari ya OIC. Nafikiri sasa tutanufaika kidogo, angalau kwa dakika mbili nikupe sura ya upendeleo.
Asante sana. Swala la OIC kweli limekuwa linasumbua, na ni hivi karibuni nilikuwa katika vyombo vya habari kupitia redio hapo, nilijaribu kuelimisha umma
Sauti kidogo tafadhali.
kwamba ni vizuri jambo hili la OIC. Kwanza rais wetu anapaswa awe makini nalo, kwa sababu tulipomchagua aliapa kulinda katiba. Sasa OIC ni Organization of Islamic Conference, kwa maana kwamba ni shirika la Kiislamu. Sasa Tanzania sio nchi ya Kiislamu.
Lakini wana comment kwamba Marekani nayo ina OIC, Uganda ina OIC. Wanasema ni kwa nini nyinyi mnaiogopa OIC?
Okay, hatuiogopi OIC. Tunachoiogopa ni kwamba Tanzania nzima iende huko. Marekani hawana OIC. Marekani ni overseer, wana observer kule kwenye OIC. Subiri kwanza kuhusu Uganda.
Lakini mwalimu,
Uganda ni kwamba Idi Amin akiwa Muislamu ndio aliyeingiza OIC, aingiza Uganda kwenye OIC. Na ndio maana majuzi juzi hapa Gaddafi wa Libya akasema kwa akiwa Uganda anafungua msikiti kule Uganda, akasema Biblia sio kitabu cha Mungu. Sasa ni maneno ambayo hayapaswi kuongelewa na rais.
ni hatua gani zichukuliwe na Wakristo wa Uganda baada ya Muammar Gaddafi kutamka Biblia sio kitabu cha Mwenyezi Mungu?
Wachungaji wa kule na maaskofu waliwatuliza, kwa sababu unaposema Biblia sio kitabu cha Mungu wakati wewe sio muamini wa kile kitabu, hiyo ni kufuru.
Okay, mimi nimekuwa nikisoma nikisikia habari zenu mkitangaza kwamba Wakristo na Waisraeli ni ndugu, na moja ya maelekezo ya OIC ni kuwasaidia Wapalestina wapate ardhi yao iliyochukuliwa na Waisraeli. Unalisemeaje hilo?
Ndivyo ilivyo. Ndivyo ilivyo, na chata ya OIC ambayo tunayo ndivyo inavyosema kwamba malengo makuu ya OIC ni kuichukua Palestina na Israeli pamoja na msikiti wa Al-Aqsa, vyote viwe mikononi mwa Waislamu. Sasa hivi makao makuu ya OIC yako Jida. Kwa hiyo wanasubiri, yako Jida kama kwa muda. Ya wanasubiri kwamba Yerusalemu ikichukuliwa ndipo makao makuu ya OIC yaende Jerusalem. Lakini kwa sisi Wakristo, Zaburi 122 mstari wa 6 anasema utakieni amani Yerusalemu na wafanikiwe wale wakupendao. Sasa kama Tanzania itaingia OIC, kwa hiyo manake nitaanza kwanza kunyimwa, kunyang'anywa haki yangu kutoka huku huku Tanzania ambako ndiko niliko leo na mpaka kule ambako ndio chanzo cha imani yangu. Na kwa kufanya hivyo ambako ni Israeli sasa. Kwa kufanya hivyo ndio maana tukaona namna ya kuelimisha watu. Tumeandaa mikanda ya video ambayo iko katika VCD na DVD kwa ajili ya kuhakikisha kwamba Watanzania wote na watu wengine wajielimishe sawasawa juu ya jambo la OIC.
Kwa maelezo machache kabisa na kwa ufupi, unataka kuambia wewe kama Mkristo hauko tayari kuilani Israeli?
Siko tayari kuilani Israeli kwa sababu Biblia katika kitabu cha Mwanzo sura ya 12 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 3 anasema atakaye mlaani Israeli na mimi nitamlaani. Sasa sitaki kupata laana ya Mungu kwa ajili ya kupata kuilani Israeli, na wala siko tayari.
Okay. Moreover, can you tell anything the word about what you talk from Kiswahili to English?
Okay.
In a little thing.
Okay. Literally, briefly, I'm talking about OIC. Our foreign minister Bernard Membe is now planning to present the bill before our parliament so that Tanzania can join with the Islamic State. Now, unfortunately, that our country is a secular state. Since it's a secular state, we are not eligible to join there because the Charter of OIC puts clear the condition That if a country wants to join with the OIC, must first declare that that is an Islamic state. Now, Tanzania is a secular state. We are not an Islamic state. So it means doing that, I mean, forcing Tanzania to join with the OIC first is contrary to the constitution and against all, I mean, Tanzania rules. And that is forcing or imposing Islamic in Tanzania or to Islamatize Tanzania.
Thank you very much. Okay, it means you are not ready to condemn Israel Jews.
I'm not ready to condemn Jews, because condemning not only Jews, to condemn Israel, the entire country of Israel, because that is a promised land.
Thank you very much. Thank you very much. I'm catching you. Bwana Yesu apewe sifa ndugu yangu.
Amina, amina, amina.
Ndugu yangu, jina lako nani?
Mimi naitwa Juma Kasalami zamani, lakini sasa naitwa Ezekiel Kasalami.
Wewe ulikuwa unaitwa Juma Kasalami.
Hakika.
Ulibatizwa lini?
Nilibatizwa mwaka 1989.
Sasa tusaidie, ni nini maana ya Ibadhi, ni nini maana ya Suni, ni nini maana ya Shia?
Mambo hayo mimi nilikuwa napelekwa pelekwa tu, wala sijui chochote wala lolote. Lakini baada ya kupata ukweli ndani ya Yesu ndio nikajua hakika huku ndiko kwenyewe. Kwa sababu neno la Mungu linasema, "Njooni kwangu nyinyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha."
Kwa hiyo
Kwa Muhammad hakuna anayesema njooni kwangu.
Muhammad hawezi kusema njooni kwangu.
Hana uwezo.
Lakini 18:1 anasema ametumwa kwa ulimwengu mzima.
Haiwezekani.
Haiwezekani.
Kwa Waarabu.
Ubarikiwe sana. Hello Muslim.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam. Salama ndugu yangu. Unajisikiaje kuwa katika uwanja huu?
Kama kawaida tu.
Okay, huyu ni rais wa awamu ya 4. Tulikuwa na awamu ya kwanza, ya pili, ya tatu. Unaonaje uhuru ambao umeutoa kwa ajili ya kukutana Waislamu na Wakristo kujadili imani zao bila kugombana?
Hii ndivyo inavyotakiwa, sababu vitabu vyote vimesema kwamba mshirikiane kwa kila jambo na wote tumtafute Mungu alipo wa kweli.
Kwa hiyo una hakika wale walikuwa wanakamata kamata watu na kuweka ndani walikuwa wanakosea?
Niko salama kwa sababu hata siku moja Waislamu na Wakristo wanazikana.
Kwa hiyo Wakristo na Waislamu wanahudumiana, wanashirikiana.
wanazikana, Na vile vile
bado Wakristo wanalalamika kwamba wanakamatwa na polisi kwa uonevu tu.
Ndio wanaanza vurugu wao.
Wanaanza vurugu wao.
Lakini sio kwamba huwezi kumkataza mtu aache kumjua Mungu wa kweli. Kati ya sehemu hizi mbili, Wakristo na Waislamu wanashirikiana, hata nyumba, hata kwenda kuzikana wanazikana.
Kwa hiyo unawashauri nini polisi?
Polisi waje nao vile vile wasikie mambo ya Mungu, kwa sababu sio kwamba polisi wote wanamjua Mungu.
Kwa hiyo wasijiingize katika mambo ya dini.
Ndivyo ilivyo.
Ubarikiwe sana. Kutoka katika kiwanja hiki cha Starlight mlikuwa naye mtangazaji Stephen akizungumza na wale mahiri kabisa walio tayari kupeleka injili kwa Waislamu. Asanteni na bye bye.
Bismillahir Rahmanir Rahim. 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 Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana iftah bainana wa baina qaumina bil haqqi wa anta khairul fatihin. Rabbana iftah bainana wa baina qaumina bil haqqi wa anta khairul fatihin. Rabbana iftah bainana wa baina qaumina bil haqqi wa anta khairul fatihin. Rabbana atina min ladunka rahmatan wa hayyi lana min amrina rashada. Rabbana atina min ladunka rahmatan wa hayyi lana min amrina rashada. Rabbana atina min ladunka rahmatan wa hayyi lana min amrina rashada. Rabbana afrigh alaina sabra wa thabbit aqdamana wansurna ala alqaumil kafirin wansurna ala alqaumil mushrikin wansurna ala alqaumil jabbarin wansurna ala alqaumil jambazin. Rabbana atina min ladunka rahma wa hayyi lana min amrina rashada. Ewe Mwenyezi Mungu, tunakuomba ya Ilahi, utujalie kheri zako ya Ilahi, uweke ulinzi wako mahala hapa ya Ilahi, na uwape mwongozo kila atakayesikia maudhui zinazotolewa za haki ya Ilahi, na uwajalie ndugu zetu wapate mwongozo wa kujua wewe Allah, na wajue Qur'ani ndio kitabu chako ya Ilahi, na wajue kwamba Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndio mtume wa mwisho anayefaa kufuatwa katika zama hizi ya Ilahi. Ewe Mwenyezi Mungu, tunakuomba msaada wako ya Ilahi, tuweze kutoa mada hizi kwa uwezo wako ya Ilahi, na utupe hikima ya Ilahi, na utupe maneno mazuri ya Ilahi, na utujalie.